Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi qala lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya shukran na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waumini, tulikuwa tunazungumza sehemu nzito, na hii sehemu inahitaji imani ya hali ya juu sana, sababu tunapozungumza lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, kwa kutanguliza hii lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, asili ya maneno ma fi samawati wa ma fil ardi lahu, haya maneno kwa mu'min hasa ambaye ameamini, manake nguzo za imani, nguzo za imani. Malaika Jibril kaja kwa mtume anamwambia imani ni nini? Akamwambia antumina billah. La mwanzo anamwambia umwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapoamini kwamba mimi namwamini Mwenyezi Mungu, unajua ulichoamini ni kitu gani? Hicho ulichoamini ni kitu gani? Ndio utaambiwa kwamba imani ina masharti saba na nini na mambo mengine kama hivyo. Imani ukisema nimeamini, basi ujue unachoamini ni kitu gani. Haiwezekani kabisa wewe ikawa kama mshairi alivyosema, ta'sil ilaha, unamwasi Mwenyezi Mungu, watazamu hubbahu, unadai kumpenda. Haiwezekani, haiwezekani. Lau kana hubuka sadiqa la ata'atahu, ingekuwa mapenzi yako ni ya kweli ungemtii. Sasa unaposema nimemwamini, manake umemwamini kwa lipi? Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake. Kwa hiyo uamini kweli kweli kama vitu vyote ni vya Allah, vyote. Mtoto wako uliye naye ni wa Allah, wewe umepewa. Kuna faida kubwa sana hiyo ya shibuhul milki. Mwenyezi Mungu angejalia binadamu wakazaana tu au wakawa wanatokea, pasingekuwa na maisha yenye raha, maisha yangekuwa ya tabu kidogo. Lakini hii kufanya huyu kamzaa huyu, anamuonea huruma, anahangaika, anataabika kwenda kazini, kufanyaje mtoto wake ale, anahakikisha anakoga, anahakikisha anafanyaje. Ile milki, shibuhul milki, Milki ile ina kazi kubwa. Angalia mtu anavyoshughulikia nyumba yake, anahakikisha anaitengeneza palipoharibika, vyooni anasafisha, kwa sababu ya ile milki. Sasa Allah kutupa milki, huyu mwanangu huyu, maana yake mtu anataabika na hakikisha anakoga, analala pazuri, mke wangu huyu, kitu changu hiki, gari yangu hii ni tofauti na gari ya serikali. Hiyo ya serikali ya serikali tu, basi mpira ukikaa vizuri atauiba. Umeona? Mafuta akifanyaje anaweza kuiba, lakini kile chake anahakikisha kinakuwa kizuri. Kwa hiyo nini ile milki shibuhu. Sasa hizi zote milki si za uhakika, hizi zote Allah katupa sisi, anasema liyabluwakum ayyukum ahsan amal. Milki hasa mwenye milki ni Allah. Kwa hiyo Allah anaweza kukijalia kukitoa kiungo cha mtu nguvu akaparalaizi. Mtu anaweza akafiwa na mkewe, hawezi kuandika kwamba huyu ni mke wangu, basi naandika juu hapo, juu ya mlango hapo, nyumba hii hafi mtu. Nasema mimi mzee wa nyumba, nyumba hii hafi. Huwezi, kwa sababu si wako. Allah ndiye anamiliki, Allah ndio mwenye miliki. Kwa hiyo lahuma fi samawati wa ma fil ardi, kipande hiki ni kikubwa sana kabisa. Kwa kumalizia kipande hiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajaba li amri mu'min, mu'min mambo yake ni ajabu. Ajaba, ajabu, ajabu, ajaba li amri mu'min, ajabu kwa mambo ya mu'min. Mu'min anashangaza sana. Inna amrahu kullahu lahu khair, mu'min mambo yake yote ni khair tu. Walaysa dhalika li ahadi illa li mu'min, hakuna mwenye sifa hiyo hata mmoja isipokuwa mu'min peke yake, mu'min peke yake. Haya maajabu yenyewe ni yapi? Bwana Mtume anasema mu'min maajabu yake, in asabatu sadrau shakara fakana khairu lahu, mu'min fakana khaira lahu. Mu'min akipatwa na jambo la furaha anamshukuru Mwenyezi Mungu, anafanya mambo ya kheri na kuwa kheri kwake. Wa in asabatuhu dharra, mu'min akipatwa na mtihani, sabara, anafanya subira, fakana khaira lahu, inakuwa ni kheri kwake. Hanzi tena itakuwaje, mimi kwangu tu, mwanangu kafariki, kafanyaje na nini. Kuna baadhi ya watu wakipata msiba basi inakuwa matatizo makubwa, matatizo makubwa, makubwa. Wote wanaweza kupiga para, wanaweza kuchana nguo, wanaweza kufanyaje, mtu hasali tena. Malaki matatizo makubwa yote hayo nini? Ile kutokuwa na imani.
Sasa mtu katika masala ya kuamini, aamini kabisa kwamba lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Leo nitakuwa mzima, basi kesho nitaondoka. Leo nitakuwa na afya, afya itaondoka. Vyote manake ujiandae kwa vitu hivyo vyote, ujiandae. Pesa ninazo, lakini zinaweza kutoka. Usiwe sasa na fikra kwa vile pesa zimeondoka maisha tena hayawezekani. Hapana, maisha yanawezekana. Allah ametupa sisi mitihani ili atujaribu tu, nani atavuka? Ndio lengo la Allah. Si kwamba mtu ukae tu hivi vitu vyote mwenyewe anasema lahu ma fi samawati wa ma fil ardhi, vyote ni vyake. Baada ya hapo mwenyewe Allah ndiyo anasema man dhalladhi, man dhalladhi. Hii ni kauli ya ubabe wa hali ya juu sana. Kauli ya ubabe, watu wanatangaziwa, wanaambiwa man dhalladhi yashfau indahu, nani ambaye anaweza kuja kuleta uombezi, alete pingamizi mbele ya Allah? Nani? Yani hakuna yeyote ambaye anaweza kuleta utetezi, mtu yeyote ambaye anaweza kuleta ubabe. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuvuruga mahakama ya Allah, ambaye anaweza kuleta utetezi illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Na hapa pana maana kubwa kabisa. Alia mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli dai dawa, kila ugonjwa una dawa, kila ugonjwa una dawa. Idha wafaka dawau dai baria biidhnillah, baria biidhnillah, dawa ya maradhi husika ikikubaliana hiyo dawa na hayo maradhi, basi mtu atapona kwa idhini ya Allah. Sasa hawezi kuja mtu yeye kwa ubabe wake kwamba anaweza lazima mponeshe mtu, hawezi. Lazima idhini ya Allah ipite. Wote wana malaria hawa, dawa hiyo hiyo moja, huyu anapona, huyu haponi. Sasa ujue kabisa hapa idhini ya Allah imepita, hapa idhini ya Allah haijapita. Wakati yuko hospitali mzee Mandela, watu wa Afrika Kusini walisikitika sana, kipenzi chao kikubwa. Watu walihama kutoka majumbani kwao wakaenda kukaa hapo hapo hospitali, wakawa wanakula hapo hapo, wanaamka hapo hapo, wapo hapo hapo. Lakini ajabu, wale madaktari bingwa, kila nchi kawapeleka madaktari, kapeleka madaktari bingwa, lakini mwisho akafariki. Wanaulizwa madaktari, wanasema tumejitahidi lakini imeshindikana. Sasa inawezekana bingwa kajitahidi, lakini idhini ya Allah haijapita. Kwa hiyo mtu atapona kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo mtu hawezi kuleta ubabe, mtu yoyote yule. Na ubabe, watu kama wanataka kwanza dunia ilivyo upeleleze kabisa. Hajanyosha mtu kidole akasema jamani, mimi kwenye kufa simo. Hakuna mtu yoyote. Mpaka hapa insha Allah tunaendelea, lakini tukumbuke tulikotoka. Yote tunatafsiri ile moja, Allahu la ilaha illa hu. Nani? Hii kuonyesha ukubwa wa Allah, Ayatul Kursi ilivyojaza na uzito. Kwa hiyo insha Allah hatua nyingine inayokuja tujiandae, tusikilize hii man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.